Macho ya mtu hiyo unataka kuconfirm kwa Mkenya tumeshika crime. Mtu ameficha sura, then mnatuambia huyo ni suspect. Kwani mtu alitoa order Ojwang ashikwe mjui? Kwani wenye walishika Ojwang from Homa Bay to Nairobi amuwajui? Mweke kwa cell ndio utake kujua serikali ya William Samoei Ruto iko serious. Then wanashika watu wengine eti hawa ndio masuspect, ma PR, then ndio wafunike macho yetu. You know, taking life is something serious. Na hii ni kitu lazima tuongelee, hii ni kitu lazima tutie manane. Usipoongea saa hii kwa hii kifo ya Albert Ojwang, pia wewe kesho itakuta dada yako, itakuta hata nyanya yako ama mama yako. Nani atakuongelea? Kama ya hii unasema eti wana wa opposition wameweka siasa kwa hii. Hakuna kitu kama hiyo. Ile ni maisha ya mtu imechukuliwa. Then wewe unaleta siasa, unaleta mambo mingi bana. Nani okuwe urudie huo bwana. Nikiongea ni mnaleta mambo mingi, mnaleta siasa kwa vitu ziko serious. So mi nataka kuambia serikali ya William Samoei Ruto, kama IG, DIG hayuko ndani, hayuko serious. Watu wenye walitoa Ojwang from Homa Bay to Nairobi, kama wayuko ndani, hayuko serious. Cause we need to see such people in cell. Washikwe, wakuwe summoned. Siku hizi kushika mtu, kuua mtu imekuwa kama kuchukua maisha ya panya. Ukitaka kushika mtu kama police fraternity, najua mumeenda training, najua nyinyi ni watu wamesoma. Summon mtu. Ambia mtu a report near police station na andike mashtaka yake, kuliko wewe unakujia mtu hata munapigiwa karibu na baba yake, hamutaki kukula kwa sababu mnaenda kukula maisha yake. Then munamuweka, munamtocha kwa mambo za ujinga, hata mutaki kuconfirm, mutaki kujua huyu mtu munampigania nini. Munampiga tu kwa sababu mkubwa wenu amesema. So sisi tunataka kuambia baba ya Ojwang, yes, wameua mtoto wako, lakini sisi kama wananchi wa Kenya tutazidi kuongea. Wamelipa mapasta wakuja hapa Jacaranda waeke makurusedi kubwa kubwa ndio tusiongee, lakini hiyo tushajua ni mpango ya serikali. Tushajua hata wakati tulienda maandamano, tunajua vizuri watu walikuwa wanachoma magari ni watu kutoka kwa serikali. You can't contradict our mind. Sisi sio wajinga venye mnadhani. Nyinyi ndio mnachoma magari ndio murushe live bullet ndio museme nini protest ikukuwa nini, ikukuwa peaceful. We know. We know this thing. You, if you don't know, just keep quiet and listen to what I'm telling you. Government inaweza tumia strict. Government inaweza choma hata State House. Si wadanganyi, mimi naambia ukweli. Wanaweza choma. Then waseme hao watu walikuwa materrorist, ndio maana tulikuwa tunarusha live bullet. But it's false. Wanataka kutuua watumalize, lakini we will not allow. So mimi nataka kuambia tu Ojwang, just rest in peace, lakini watu wenye wamekuua usiwawachie nafasi. Watu wenye wamekuua enda nao wote. Kama hujaenda nao watumie ugonjwa kubwa kubwa, diarrhea, rickets. Mtu aare tu, mtu aare hadi akufe. We are not joking here. We are very serious and we are tired. We are tired. Polisi mwenye anafaa kukuchunga we mwananchi anakuua. Are you safe? Hiyo ndio kitu nauliza. You are not. So mi nataka kusema hivi, mavijana, tujipange na tupiganie haki zetu. Hakuna mtu atapigania haki yako, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nikimalizia, nataka kuguzia ile mada yenye nasema we kama mwananchi umepiga kura, then after kupiga kura unaumia. Mwenye ulipigia kura anaenjoy, ako na MTX, anachukua mabodyguard from England. Ndio wewe mwenye umepigia kura maskini, ukienda kwake unarushwa kama burukenge. Hakuna haja ya kukuwa na maviongozi nchi yetu, hakuna. Kama ama vijana wako nyuma yangu hawana kazi na wanapiga kura every 5 years, there is no need of voting, there is no need. Mi nitawaambia ukweli, mpende msipende. Ama vijana wenye wako nyuma yangu, kuna mtu tu hapa kati yetu 100% alikunywa chai na venye alikunywa chai ndio ako na tumbo yake sahi, na usiku ajue atakula nini. Then unakuja unaniletea matako yako Ruto 10 bila break. Watu watapigana hapa, sikudanganyi. This time round, heri wakukufa wakufe, wakubaki wabaki. We cannot be suffering na tunapiga kura na wana loop.
Unapata women rep anapewa pesa ya ngapi? 8 million every year. 8 million. Hakuna kitu anafanya nayo. Angalia Mama Zamzam kule Mombasa. Mama Zamzam anapatiana pikipiki, anapatiana makazi, anapatiana pesa ya biashara kwa sababu anajua shida ni nini. Lakini wetu, mimi tangu nichague women rep kule Siaya County, sijaiona sura yake. Sijui anakaa aje, sijui. Kazi yake ni kutumia tu watu ma 5000 kwa matanga. 5000 itakusaidia nini? Hajakupatia kazi. Hajakupatia kazi, hajakuempower. Na kuna mwingine hajachaguliwa na anafanya kazi kumshinda. Na ndio maana nataka kuambia mayouth kutoka Siaya County. Hii nataka kuongelesha. This time round msichukue handout. This time round chukua kura yako, eka kwa box yenye itakusaidia, itabadilisha maisha yako. Na usikuje hapa utusi Gachagua kwa sababu Gachagua pia ako na right ya kutembea na kila mahali, ya kutembea kila mahali. Ako na right. Si eti nakupenda Gachagua, mimi sikupendi. Ujamii hakuna kitu Gachagua amenisaidia nayo. Lakini usikuje hapa unatusi Gachagua, venye Gachagua sijui ni mkabila, venye Gachagua sijui huyo wako mwenye si mkabila amekubadilisha maisha. Si hakuna. Lazima tuseme sense hapa. Gachagua kuna haki ya kutembea kila mahali nchi yetu ya Kenya kwa sababu Gachagua pia ni Mkenya. He was once a leader na alitolewa tu na hawa mabinwene ama hawa wajinga hawa. Kwa sababu wanataka tumbo yao. Maviongozi wetu watusaidie, Mr. Speaker. Gladys Wanga hawezi ongea. Wakati Ong'ondo alikufa, Gladys Wanga alikuwa analia kila mahali. Lakini hii na yeye ni governor Homa Bay, hawezi ongea. Women rep wa nini? Mbunge wa Kabondo Kasipul. Hivyo bara hawezi ongea. Ni kama kona memba akiongea anaweza zaa. So hao watu wanatupima akili.
Raila anaongea.
Au mimi sitaki kujua mambo ya Raila. Aongee asiongee, shida yake. Mimi chenye nataka Mkenya apate haki yake. Na Wakenya waache kuteseka. Kuteseka ndio kitu mimi naumia. Mtu asiteseke. Patia mtu kazi. Hata babu akikuja hapa wapatie kazi. Mimi nachukia sana mbunge akikuja hapa unafuata gari yake. Unafuata gari yake ya nini? So akupe kazi, we pia ukae kama yeye. I'm telling you the truth. Akupe kazi ukae kama yeye. Si akikuja na TX yake hapa unafuata. PK Salasya, Babu Owino. Akupe kazi uache kumfuata. The moment unamfuata anakudharau. The moment anaona simu yako anajua unataka kumwomba. Mimi nakwambia ukweli. Mimi hakuna siku utaona Peter Salasya amekuja hapa na dandia gari yake ya nini? Am I mad? Wacha nikae na shida zangu. Kama hawezi nipea kazi, mimi nikae kwa nyumba yangu nijue venye nakula. Si nisimfuate, ukimfuata atakudharau. Na muwezi sikia sasa hivi mnajifanya mnasikia mmenyamaza, lakini hamwezi sikia. Muache kufuata hao wanasiasa, wawapee kazi. Asanteni sana.